Kikalo,
Sifa5tv ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako, hata popote ulipo.
kikalo. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Subscribe, like, share, comment, ndio mpango mzima,
Miono oye! Michezo oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa mbunge oye! Ndugu zangu, habari za muda huu. Kwa majina naitwa Juma Ramadhani Mpwimbwi, lakini leo nipo kwa niaba ya Faza G,
ndio mpango mzima. Sifa5 TV ndio mpango mzima.
mmiliki wa hoteli
Ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako, popote ulipo.
kijiji chetu cha Masimbani. Ndugu wananchi wa kata Miono, mabibi na mabwana,
Subscribe, like, share, comment, ndio mpango mzima, ndio mpango mzima,
cha kwanza kabisa nianze kuwapongeza viongozi
ndio mpango mzima,
wa chama pacha.
ndio mpango mzima,
Tunaye mwenyekiti wa jimbo, ndugu yangu hongera sana kwa sababu naona umeacha shughuli zako leo tupo wote kwenye mahali
ndio mpango mzima. Ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako, popote.
hii. Lakini pia mjumbe wa mkutano mkuu ameongea. Sasa shida moja, na mimi leo nimealikwa, lakini mwalikwa na mimi na ya kwangu.
Sifa5 TV ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako, hata popote ulipo.
Sasa ya kwangu sasa nimefungwa kamba na mimi tena nimepewa kwa niaba ya mgeni rasmi amesafiri kapata dharura nenda Dodoma, mimi tena namwakilisha.
Subscribe, like, share, comment, ndio mpango mzima,
Sasa na mimi yale ya kwangu sijui nani atakuwa anasema. Yaani ndio napata mashaka kabisa. Sasa niombe mlizie kabla sijaelezea ya risala na mimi niseme yangu. Cha kwanza niipongeze timu hii ya Kikalo. Lakini amesema ndugu yangu Lusaya hapa, vijana ondoeni mpula.
ndio mpango mzima.
Mpula nimeongea Kichina, ondoeni. Yaani kama mnakuwa hamna nidhamu mtatupoteza wengi.
Ndio mpango mzima. Ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako, popote ulipo.
Tulikuwa timu yetu ya Miono ishachukua mashindano ya jimbo, lakini baadaye awamu ya pili tumekuja kucheza tena mashindano, tumewatoa Kiwangwa, tumewafunga Pela nyumbani kwao, wanakuja kutufunga Miono goli 3.
Subscribe, like, share, comment, ndio mpango mzima, ndio mpango mzima, ndio mpango mzima,
Binafsi yangu nilisikitika sana na wadau wa maendeleo tukasema hatutoshiriki tena kwenye michezo.
ndio mpango mzima. Ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako, popote.
Haiwezekani upigwe nyumbani kwako. Kwa hiyo tuwaombe viongozi ambao mnaenda kusimamia jambo hili, kabla hatujatumia nguvu kubwa,
Sifa5 TV ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako, hata popote ulipo.
kaeni na vijana wetu. Kama hawatokuwa na nidhamu
Subscribe, like, share, comment, ndio mpango mzima,
hili, huwezi kuwa mchezaji bora kama sio mtovu wa nidhamu, huwezi kuwa mchezaji bora. Lakini uwe mchezaji bora lazima uwe na nidhamu bora kabisa. Kwa hiyo vijana tunawaasa, msije mkatuambukizia virusi kwenye hawa vijana wadogo kabisa.
ndio mpango mzima,
Na binafsi yangu kama itakuwa ikiwapendeza viongozi, tuangalie sana hawa vijana. Hawa vijana chini ya miaka 14, chini ya miaka 20, tutakuwa na kitu baadaye kama kile kilichokuwepo kipindi hicho tulivyokuwa tunaogopewa kwenye kata yetu ya Miono.
ndio mpango mzima. Ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako, popote ulipo.
Na ili muone tuna wachezaji wengi, lakini wanaoitwa nje ya maeneo yetu hawazidi watano.
Subscribe, like, share, comment, ndio mpango mzima, ndio mpango mzima,
Lama Mfikirwa, Shabalala na yule mwingine yule Kamusoko, sijui Kamusoko, kuna mmoja naye anaitwa Yusufu.
ndio mpango mzima, ndio mpango mzima,
Umeona? Huwa sasa hivi
ndio mpango mzima.
wamekuchukua uje uimarishe benki.
Ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako, popote.
Kwa hiyo kwenye maeneo haya nimeona niseme kwa sababu na mimi pia mdau wa maendeleo. Kwa hiyo wadau wa maendeleo sio hawa tu, na wengine hawajafika kwenye mahali sehemu hii hapa, kwa sababu inawezekana barua hamjazipeleka vya kutosha, lakini tuseme itoshe kwa sisi ambao mmetupa hizi barua siku ya leo.
Sifa5 TV ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako, hata popote ulipo. Subscribe, like, share, comment, ndio mpango mzima,
Lakini natambua uwepo wa mwenyekiti wa tawi kwenye eneo letu hili la Misufini, lakini pia natambua Wananchi wote kwa ujumla wake kwa muda huu, lakini pia natambua bosi wetu ameshatambulishwa hapa, katibu wa Chama cha Mapinduzi Salum Bwana Mdogo ameeleza haya.
Ndio mpango mzima. Channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako popote ulipo. Subscribe, like, share, comment, ndio mpango mzima,
Sasa basi, binafsi yangu naendelea kuipongeza Kikalo kama nilivyosema awali.
ndio mpango mzima,
Wameeleza wenzangu hapa
ndio mpango mzima,
mahitaji yenu kwenye risala, mmeelezea swala la uwanja, lakini swala la uwanja
ndio mpango mzima, ndio mpango mzima. Ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako popote.
ningependezewa kama mdau wa michezo tuachane na risala hii, nitaielezea kwa sababu mimi mwakilishi kwenye hii risala. Lakini mngetuambia sisi wadau kwamba bwana, tumeona pale eka 1.5, lakini eka 1.5 tumeambiwa milioni 2, tumeambiwa milioni 1.5, tumeambiwa 600,000, tumeambiwa milioni.
Ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako, hata popote ulipo. Subscribe, like, share, comment, ndio mpango mzima,
Kwa hiyo tunajua jinsi sisi tulivyokusanyika hapa tungeona nini cha kufanya, tungeandika ahadi ama zingepatikana keshi, lakini hamjasema. Sawa, ili tungelianza sisi kabla ya mgeni rasmi. Sasa basi, tumeiona risala na kuja kwenye risala. Ndugu zangu, mimi hapa nimepata barua ya mwaliko kama nilivyosema mwanzo,
ndio mpango mzima. Sifa5 TV,
lakini baada ya kufika muda fulani ndugu yetu Sajii amepata wito haraka makao makuu ya nchi, ameelekea Dodoma.
ndio mpango mzima. Channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako popote ulipo. Subscribe, like, share, comment, ndio mpango mzima,
Mimi nimemwakilisha, lakini alichoniambia ndugu yangu Swaiba wangu,
ndio mpango mzima,
kasimamie jambo hilo, hapana shaka, usiogope chochote cha kuahidi kwenye eneo hilo, sitokuangusha.
ndio mpango mzima, ndio mpango mzima,
Na mimi nikamwambia hutoniangusha kwa sababu wewe ndio mgeni rasmi, mimi nitakufikishia risala yako.
ndio mpango mzima. Ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako popote.
Ameniambia Mungu ikimpendeza siku ya Jumatano atafika, ama tumpigie picha tumtumie huko aliko.
Sifa5 TV ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako, hata popote ulipo.
Nawezekana hivi ambavyo mmeviomba humu akaja navyo.
Subscribe, like, share, comment, ndio mpango mzima,
Kwa hiyo kwenye eneo hili tuseme kwamba risala tumeipokea na yaliyoandikwa yote tumeyapokea, kwa sababu tuliposema tumepokea jezi ambazo umeomba humu mtapewa, lakini pia mliomba humu mtapewa.
ndio mpango mzima,
Sasa ni pale pale, kabla hatujamtumia kesho aliyoiandika hii risala afuatilie kesho, ili tujue kiwanja kiasi gani, ili mradi tunapompelekea hii bei ya kiwanja imejulikana, kwa sababu mmesema mmekiona, lakini eka 1.5 kiasi gani, bei hakuna.
ndio mpango mzima. Channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako popote ulipo. Subscribe, like, share, comment, ndio mpango mzima,
Ataeleza nini au atafanya nini? Kwa hiyo ni vema, kwa sababu tumeipokea na sisi tuko kwenye maeneo yetu haya, twendeni tukaifanyie kazi. Baada ya kuifanyia kazi, na mimi nitaendelea kumtumia.
ndio mpango mzima,
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi binafsi yangu naendelea kuwapongeza sana viongozi.
ndio mpango mzima, ndio mpango mzima. Ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako popote.
Ili jambo lililofanyika leo nikiwa kama Fazaji naliona jipya na naona ni kawaida ya maeneo yetu, lakini kwa mie nilioachiwa hili jukumu kwa mara yangu ya kwanza naliona ni jambo jipya kabisa.
Sifa5 TV ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako.
Kwa hiyo hongereni sana ndugu zangu wana Kikalo.
Subscribe, like, share, comment, ndio mpango mzima,
Inawezekana mkaona mmefanya jambo dogo usiku huu wa leo ama muda huu, lakini ndugu zangu, liko jambo ambalo mmeenda kuiheshimisha kata yetu ya Miono. Sasa basi, ili kuunga mkono jitihada hizi za kwenu mlizozifanyisha, kuna Simba Day, kuna Yanga Day.
ndio mpango mzima,
Sasa na nyinyi ndugu zangu, anzisheni Kikalo Day. Kwa niaba ya mgeni rasmi niwaahidi ushirikiano mkubwa kabisa kwenye eneo hilo, lakini na lile mliolisema mtakwenda kuchangia damu,
ndio mpango mzima. Channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako popote ulipo. Subscribe, like, share, comment, ndio mpango mzima,
mtuambie idadi ya wachangiaji damu.
ndio mpango mzima,
Naona siku zote wachangiaji damu kuna kreti ya soda pale inawekwa.
ndio Mpango mzima,
Basi kwa muda huu ni waahidi kwamba tutanunulia kreti mbili na kwenda nazo siku hiyo ya utoaji wa damu.
ndio mpango mzima. Ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako hapa popote.
Ndugu zangu wana michezo wote, kwa muda huu ambao tuko nao
Sifa5tv ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako hapa popote ulipo.
tunaendelea kuwapongezeni sana. Lakini kwenye eneo la pili, baada ya hiyo sherehe yenu kwenda kuchangisha damu, na mkishatuambia kwamba lini mnapanga hiyo sherehe yenu, imani yangu inanipa, amezungumza mwenyekiti hapa wa Mkwajuni kwamba ni vema bajeti zenu mkapeleka mapema,
Subscribe, like, share, ndio mpango mzima, ndio mpango mzima,
mkapeleka mapema kwenye serikali. Kipindi hicho na kipindi kijacho serikali haitoangusha,
ndio mpango mzima. Ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako popote ulipo.
japo hapo mbele na wenzetu hawa kina mzee Rusaya na mwenzake kaka yangu Kasukwa,
Subscribe, like, share, comment,
vyama vitakwenda kufanya mchakato wao huko mbele. Imani yangu viongozi wa serikali watakwenda kushirikiana na wananchi kwenye eneo la michezo.
mpango mzima, ndio mpango mzima,
Michezo ni ajira, michezo ni furaha, na michezo huleta undugu kwenye maeneo hayo. Leo mimi na ndugu yangu Kasukwa tulikuwa tukai pamoja, lakini mmeona leo hapa tuko pamoja.
ndio mpango mzima. Ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako hapa popote.
Ala. Mzee wangu Lusaya tulikuwa tukai pamoja, lakini leo umeona tuko pamoja. Kwa hiyo tunaendelea kuwapongeza viongozi kwa kutumia akili ya kuzaliwa, sio elimu, ni akili ya kuzaliwa.
Ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako hata popote ulipo.
Mwenyezi Mungu amewapa, ndio maana leo umeona mmelifanya tukio moja kubwa sana.
Subscribe, like, share, ndio mpango mzima,
Kwa hiyo hongereni sana ndugu zangu. Sasa baada ya michakato hiyo ya vyama vya siasa, imani yangu inanipa mtakwenda kupata uwanja wa hali ya juu kabisa,
ndio mpango mzima,
kwani tunatambua jitihada za vijana kubwa kabisa. Lakini kwenye eneo hili aliniambia ndugu yangu Fataji ataanzisha naye mwenyewe kombe lake, lakini kombe la safari hii sio vijiji 8.
ndio mpango mzima. Ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako popote ulipo. Subscribe, like, share, comment, ndio mpango mzima,
Kombe la safari hii atashirikisha kata jirani ya Mkange na kata ya Mandela. Ndugu zangu, niwaombe mashindano hayo yatakapoanzishwa tena, msije mkarudia tena makosa yale ya mwaka juzi na mwaka jana, ng'ombe kuondoka kwenda kata ya jirani, mara nyingine ng'ombe kuondoka tena na kwenda kata jirani.
ndio mpango mzima, ndio mpango mzima. Ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako hapa popote.
Ndugu zangu, mmetufezesha sana. Lakini awamu hii kwenye eneo letu tumesema hamna ndondo, tumeona ni jambo gani mlifanya. Basi haya mengine mwenyewe ameniambia, endapo mtahitaji tena kwenda kwenye hoteli yake, basi leteni barua kwa muda mwafaka, ili mradi mrudi tena kule kwenye hoteli na kwenda kufanya mambo mengine.
Ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako hata popote ulipo. Subscribe, like, share, comment, ndio mpango mzima,
Lakini na mimi kwa kutumia fursa hii niendelee kumpongeza ndugu yetu Masawe, kwani hii si mara ya kwanza kutupatia eneo lake hili. Tukiwa na burudani za michezo aina mbalimbali huwa anatugea hapa bure kabisa.
ndio mpango mzima,
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aende akambariki, na hongera sana bwana meneja kwa usiku huu.
ndio mpango mzima.
Tumeona mapambano mengi yakifanyika kwenye eneo hili, hasa ndugu yangu Sakadudu na timu yake.
Ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako popote ulipo. Subscribe, like, share, comment, ndio mpango mzima,
Lakini leo naona sijui hamjamsajili Maoleole. Mimi ni shabiki namba 1 wa Mandonga Miono bwana Maoleole. Kwa hiyo siku nyingine mwalikeni Maoleole hapa awepo, ili mradi tuone hili jambo la ngumi, kwa sababu leo amekuja Malogo kaja peke yake, lakini Malogo angekuja na Maoleole mngeona uwanja ulivyokuwa na furaha kubwa.
ndio mpango mzima, ndio mpango mzima. Ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako popote.
Ndugu zangu, narudia tena kuwapongeza sana. Nitasema mengi lakini yatakuwa Hayana zaidi ya asanteni na shukrani kwenu ambao mmeandaa tukio hili la leo.
Sifa5tv Ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako, hata popote ulipo.
Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwashukuru na tutaendelea kuwapongeza kadiri iwezekanavyo.
Subscribe, like, share, comment, ndio mpango mzima,
Basi nina imani mambo mengi yamefanyika na wenzangu wameahidi, na mimi mnanijua mdau wa michezo. Sasa mbele kuna jambo naliona, mtatupa utaratibu wa hili jambo la mbele, nini kifanyike baadaye.
ndio mpango mzima,
Baada ya kupa utaratibu, mkitupa utaratibu tutaona nini cha kufanya.
ndio mpango mzima.
Ndugu zangu,
Channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako, popote ulipo.
niendelee sana kuwapongeza viongozi wenzetu wa Chadema kwa kuhudhuria kwa muda huu.
Subscribe, like, share, comment, ndio mpango mzima,
Na mimi ndugu yangu Bwana Kasukwa leo ni mwanachama mwingine, sio vile unaniogopaga mtu wa serikali, lakini Mungu ikimpendeza basi tutakuwa tena kwenye yale maendeleo yetu ya serikali.
ndio mpango mzima, ndio mpango mzima,
Lakini kwa sasa na mimi barua yangu nilioalikwa sio diwani, nimealikwa barua ya mdau wa michezo, na ndio maana hapa umeona kauli ya diwani haijatoka.
ndio mpango mzima. Ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako, popote.
Lakini msiwe na wasiwasi, Mungu akijalia tutakutana tena, mtasikia kauli ya diwani, kwa sababu diwani wenu ni mpenda michezo na ile imekuwa mwanzo.
Sifa5tv ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako, hata popote ulipo.
Hapo baadaye diwani atakuja kutoa kauli yake nini ya kufanya.
Subscribe, like, share, comment, ndio mpango mzima,
Basi niwashukuruni sana mlioandaa hadhara hii, na Mwenyezi Mungu aende akawabariki sana. Nizamu yenu leo ndio hii mnayotuonyesha. Kajezi kazuri kabisa mzee, hongereni sana.
Ala.
Manake kupata kitu na kikubuni kitu kingine ni jambo jingine.
ndio mpango mzima,
Kwa hiyo umepata ng'ombe, lakini mkauza ng'ombe baadaye mkanunua jezi. Hongereni sana. Na leo vijana tumeona wamependeza.
ndio mpango mzima.
Yule alokuwa diwani wenu, nyi wenyewe mnajua viongozi.
Channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako, popote ulipo.
Kesho mnakuwa na burudani nzuri kabisa na ndugu zetu wa Msata.
Subscribe, like, share, comment, ndio mpango mzima,
Ndugu zangu wananchi, njoni muone burudani nzuri Msata Academy na Miono Academy, lakini Msata na viongozi timu yetu kubwa na Msata hiyo kubwa.
ndio mpango mzima,
Si mnajua usafiri alitoa diwani wenu wa zamani, si ndio? Kwa hiyo tunaendelea kuwaunga mkono kadiri pale Mwenyezi Mungu anakapotujalia.
ndio mpango mzima. Ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako, popote.
Lakini ili tuwaonyeshe jambo zuri, viongozi, asubuhi tuonane. Tuonane na diwani wenu wa zamani. Hapa yupo diwani Tukishaonana tuone wale si wageni, lazima tuwaandalie chakula.
Ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako, hata popote ulipo.
Kwa hiyo chakula na mimi kama kiongozi wa zamani tutafanya jambo ili mradi watakapokuja saa 8 tuwaandalie.
Subscribe, like, share, comment, ndio mpango mzima,
Kwa hiyo na imani mna watu, tuwaandalieni vizuri ili kesho na kesho kutwa wakituita waone kwamba tumefika sehemu ya watu wastaarabu kabisa. Mie msiwe na shaka, niombeeni nisife. Mimi hapa niombeeni nisife. Mungu kama hajanichukua tarehe 28 leo sikuchukua fomu.
ndio mpango mzima,
Tarehe 29 kesho nachukua fomu. Nyinyi niombeeni tarehe 2 mwezi wa 8 mzigo utarudi mezani. Mzee, si mnajua chama kinajiuza. Tumefanya makubwa na nyinyi.
ndio mpango mzima.
Kwa hiyo mambo makubwa ambayo tumeyafanya yote kwenye michezo, mambo makubwa tumeyafanya kwenye elimu, na mambo makubwa ambayo tumeyafanya wazee wetu kwenye mpango wa tasafu, mambo ni mazuri kabisa.
Channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako, popote ulipo. Subscribe, like, share, comment, ndio mpango mzima,
Hata mzee Kasuku anajua, bwana CCM simefanya mambo kama.
ndio mpango mzima,
Anajua kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, roho kama zikiwahi, asubuhi tukiamka mapema wale tuonane kwa ajili ya kuandalia ndugu zetu wasije wakaona wamekuja ugenini basi wasikilimiwe.
ndio mpango mzima,
Miono ni sehemu ya wastaarabu, wageni lazima wakilimiwe vizuri na mambo mengine yaendelee.
ndio mpango mzima. Ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako, popote.
Basi ndugu zangu, kwa haya machache nawashukuruni sana. Mwenyezi Mungu awabariki.
Kikalo,
Dakika ni yetu, ushindi ni wetu.
Ni channel yako inakupa taarifa habari
kikalo,
Dakika ni yetu, ushindi ni wetu.
mbalimbali mpaka kitani
kikalo.
Dakika ni yetu, ushindi ni wetu.
mwako.
Nakuona dadangu mama Mjuane, ndio maana timu inashinda hadi saizi.
Subscribe, like, share, comment, ndio mpango mzima.
Dada hujalala, hongera sana. Mungu akabariki. Zumbe, acha kupuliza puliza Zumbe bwana, ndio maana unakuwa bingwa kila siku. Mungu akawabariki sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Mdau wa michezo oye!
Mheshimiwa mgeni rasmi, nadhani unapomaliza wewe kuhutubia, maana yake tunakaribisha mambo mengine yaendelee.
Ndio mpango mzima, channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako, popote ulipo.
Vijana wa Kikalo FC pamoja na wadau wote wa michezo kata ya Miono, baada ya hotuba yako, kwanza wamefarijika sana kwa yale ambayo umeyazungumza na kuahidi wadau wote wa michezo ndani ya kata yetu ya Miono, lakini pia kwenye Kikalo FC ambao leo wana jambo lao.
Subscribe, like, share, comment. Ndio mpango mzima, ndio mpango mzima, ndio mpango mzima, ndio mpango mzima,
Lakini vile vile Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wa Kikalo FC wanasema mradi umemaliza kutoa hotuba yako, wao wameipokea na wako pamoja nawe katika kufanikisha maendeleo ya michezo ndani ya kata yetu ya Miono, lakini ndani ya Kikalo FC au ndani ya kijiji cha Kikalo.
ndio mpango mzima. Ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako, popote. Sifapha TV ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako, hata popote ulipo.
Vile vile baada ya hotuba yako Mheshimiwa mgeni rasmi, wangependa sana uwe nao pamoja katika kusherehekea siku yao maalum ya Kikalo FC mpaka asubuhi, lakini hatukuzuii.
Subscribe, like, share, comment. Ndio mpango mzima,
Lakini kama utaona kule mama yuko likizo, nyumba unalinda wewe, unaweza ukasema ngoja nikapumzike, sijui tunasherehekea huku kule watu wanafanya vitu vingine.
ndio mpango mzima,
Kwa hiyo tunakushukuru na umemwakilisha mgeni rasmi ambaye tulikuwa naye mpaka saa 2 usiku. Baada ya kupigiwa simu ya dharura
ndio mpango mzima. Channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako, popote ulipo.
anatakiwa Dodoma usiku huu, ndipo akawasiliana na mheshimiwa
Subscribe, like, share, comment.
ambaye mdau wetu wa michezo, mimi simuiti mheshimiwa diwani kwa sababu tayari ni mstaafu.
Ndio mpango mzima,
Kwa hiyo akawasiliana naye, bwana nisaidie, lakini nibebee yale yote ambayo yatatokana na risala ambayo itasomwa na hawa ambao wametupa mwaliko huu.
ndio mpango mzima, ndio mpango mzima, ndio mpango mzima,
Kwa hiyo mimi niseme tuko pamoja.
ndio mpango mzima. Ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako, popote.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba yake basi tunakuruhusu kama utaendelea kuona vijana hawa kusiribuka mpaka sasa, mpaka asubuhi, hatukuzuii. Lakini kama utasema ngoja kidogo na mimi nikatafakari yale ambayo tumeyazungumza hapa kwa kusaidiana na kumwakilisha, kumpa mrejesho mgeni rasmi, pia tuko pamoja na wewe.
Sifa5 TV ni channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako, hata popote ulipo. Subscribe, like, share, comment. Ndio mpango mzima,
Lakini niwaombe wadau wote wa michezo, kesho kama alivyozungumza mgeni rasmi, tutakuwa ya wenzetu wa Msata watakuja na academy, vijana wetu wale wadogo umri wa chini ya miaka 20 wataanza pambano hilo mida ya saa 8. Lakini bahati nzuri mheshimiwa mgeni rasmi ameahidi atasaidiana nasi wana Kikalo FC kuhakikisha kwamba wageni wetu hao tuwapokea sote kwa mikono miwili, kuhakikisha kwamba watafika maeneo salama na watapatiwa huduma zote zinazostahiki zikiwemo za kula, hata kama ni malazi wakisema utalala, maanake mheshimiwa mgeni rasmi yuko tayari kushirikiana nao.
ndio mpango mzima, ndio mpango mzima. Channel yako inakupa taarifa habari mbalimbali za nchini mwako mpaka kitani mwako, popote ulipo. Subscribe, like, share, comment. Ndio mpango mzima,
Lakini pia mbali na hilo, kabla sijamruhusu mgeni rasmi aidha kushiriki na wana Kikalo FC,
ndio mpango mzima, ndio mpango